Bongo Trendy TV.
Aslay hatupatagi muda mwingi kuonana. Hatupatagi muda mwingi kuonana. Na pia kulingana na majukumu labda kila mtu alionayo upande wake kidogo inaweza labda tusizungumzie sana huko, lakini hatupatagi muda mwingi wa kuonana. Ndio maana huoni nikimzungumzia sana. Lakini sio kwamba labda huwa tuonane. Ashakuja humu hapa tukakaa hapa tukanywa hapa, alikuja na kina Berry Black tukatulia tukapiga vitu tumeenjoy hapa tukapiga piga mapicha, yes, ni kwa sababu ni familia. Lakini hatupati sana nafasi. Tukipata nafasi ya kuitumia watu tunaitumia kweli kweli kwa sababu ya kucelebrate, lakini muda mwingi huwa yeye yuko na mazingira yake, mimi niko na mazingira yangu.
Labda last time wewe na Aslay mliwasiliana lini, lakini pia kuonana ilikuwa ni lini hiyo ambayo unaizungumzia?
Tumeonana kama wiki mbili hivi zilizopita. Kuonana. Aslay sio mwepesi sana, yani sio mrahisi sana kwenye simu. Kwenye simu yani yeye ana simu sawa, lakini kama hana simu. Si unaelewa? Yani kama hana simu. Simu inaweza yani anaweza kanunua sawa ana simu, lakini inaweza kukaa pale na wala asijali hiyo simu.
Toka zamani.
Yani ndivyo alivyo kawaida yake toka zamani tu. Unaweza kumtafuta na hala, jamaa apokee simu yangu. Kumbe sio kama hana hiyo simu. Anayo simu lakini haiko na yani haiko karibu yake. Ameibwaga sehemu. Na unaweza ukapiga hata siku mbili siku tatu. Na sio kwamba labda hapendi kucheza simu, anapenda, lakini anaga ni huo hobby sana na simu. Yani sio rafiki yake sana simu. Yani rafiki yake kwamba bwana mimi naenda studio. Bwana yeye utamfuata. Bwana ukimfuata muda wote yuko available. Bwana kuna moja tufanye, unaonaje? Ah, sawa sawa basi tukafanye. Yeye hapo ukimfuata kwa staili, lakini yeye ngoja nimpigie simu. Akikupokelea basi nakuwa ni batu bwana, yuko nayo simu hiyo karibu. Hivi mnazungumza. Akiona karibu anashika na mnazungumza, lakini si mwepesi sana kwenye simu.
Nataka nifahamu Enoki, sometimes watu wanakuwa na kuattack wewe Enoki bana hivi na vile, unajua ile speak about wewe kujitoa, labda umekomaa. Inapotokea mtu anawataki washikaji zako ambao au ndugu zako ambao mlihaswa wote, sisi ambao Tanzania tulikuwa tuwafahamu mpaka tuje kuwafahamu, ikitokea mtu anawataki wago unakinga vipi wanao?
Hakuna kitu kingine ninachokichukia kama kuna mtu atakwambia ah, Aslay anaringa sana. Unajua si vyema. Yaani mimi sioni sawa utakavyoweza kumwataki mwanangu au ndugu yangu mimi. Yaani sitojisikia amani. Zaidi zaidi mimi nitakuwa na kavu. Yaani nenda ka attack mbele ya watu wengine. Yaani mbali na mimi, kwa sababu utakapomzungumzia ndugu yangu karibu yangu mimi siwezi kujisikia furaha. Sasa unamzungumzia kwangu kwa ubaya ili mimi sasa nikusaidieje wewe? Nami nionekane mbaya kama wewe au vipi? Kwa hiyo sometimes najisikia bana sio ringa, sio ringa. Kwa sababu mimi simuoni kama anaringa, ha? Kwa sababu mimi namjua the way vile alivyo, kwa sababu wakati mwingine tunaambiwaga hata mimi wakati naishi na familia yangu, wazazi wangu waliweza kuniambia mara nyingi jifunze kuishi na mtu kulingana na mapungufu yake. Huenda watu wanavyomuona ndivyo mapungufu yake alivyo. Utamwatakie mtu ikiwa na mapungufu yake alivyo. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kaona da, Enoki bwana anaongea sana, Enoki anaongea sana. Sio anaongea sana, ni mapungufu yangu alivyo. Mimi ni mtu kuongea sana basi. Ya mimi mtu ya hivyo, yani mimi ndivyo. Tuishi basi kulingana na mimi jinsi ninavyoongea sana. Umeona? Lakini usiende kuongea na Enoki bwana. Enoki bwana anaongea sana bwana. Mimi yusho. Unajua mimi huwa najisikia vibaya, lakini huwa na majibu yangu mwenyewe. Na majibu yangu juu ya kuweza kukinga hicho kitu kwa gari, kwa sababu sisi tusijisikia amani kuona mwenzangu anazungumza vibaya, mimi najua namjua nje ndani jinsi ambavyo tumehangaika.
Tukimwangalia Enoki anatoa kazi, Mbosso anatoa kazi, Beka anatoa kazi, lakini kwa Aslay kama amesimama fulani hivi kimtindo, na comment nyingi zinakujaga kwamba Aslay sasa hivi kapotea hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nikasema kama watu wanajaji hivi kama kapotea, baadhi ya mashabiki ambao pengine hawana subira na msanii wakasema okay, pengine Enoki ni mtu ambaye anaonekana ni msarabu sana kwa wenzake, kwa sababu Enoki sio mtu wa kuonekana kana mara kwa mara nane, ni mtu ambaye sometimes wanasemaga kwamba una sifa kwa mpole sana Enoki. Hizi comment za mtu kuambia kwamba mwanao Aslay amepotea bwana, tumwone katika game, let's say waga zinakukata vipi?
Azinikati kwa sababu hata mimi pia kipindi ambacho nilipokuwa sitoi ngoma ilikuwa nashambuliwa sana. Bwana Enoki sasa hivi bwana ameshapotea. Enoki sasa amefeli. Nilikuwa nashambuliwa sana. Na kipindi hicho Aslay alikuwa anatoa sana ngoma. Unanielewa? Kwa hiyo imefika time sasa mimi leo hii sawa nitatoa ngoma zangu, lakini Aslay mtu atazungumza vibaya kwamba bwana jamaa atoe ngoma. Sio kwamba labda Aslay ikapotea, labda mimi niwaambie, labda niwatoe kwenye kile hiyo akili ambayo wao walionayo. Sio kwamba Aslay ikapotea, lakini the way vile ambavyo Aslay aliweza kuwamezesha mashabiki zake ile ambavyo yeye anavyofanya, yani vile ambavyo anavyofanya. Yani aliweza kuwakaririsha wale wasikilizaji wake kwenye kile anachokifanya. Yani kwamba kila siku, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaongoza, yeye ndio kaleta hiyo style ya kuleta ngoma back to back zile. Yeye ndio amezifanya hicho kitu, yeye ndio amekileta. Kwa hiyo sasa ilishajenga picha tofauti sana kwa watu kwamba Aslay atakuwa hivi tu, kesho Aslay atakuwa hivi. Kwa wanapoona sasa Aslay kidogo kama amekuja na mabadiliko mengine tofauti au amekuwa kimya sasa amepoa kidogo, anaanza kumuona sasa kwamba Aslay amefeli, Aslay amekuwa hivi. Lakini sioni mimi sababu ya kuweza kumlaumu kwamba hatoi ngoma siku hizi na wala kumfikiria vibaya, kwa sababu sioni kama ni sawa. Yani sioni kama ni sawa. Sasa haya tuseme sawa, mfano labda Aslay ndio amepotea, utafaidika na nini? Nini ambacho kitakachokusaidia? ZZ yeye ndo atakayekuwa ameanguka, familia yake itashindwa labda kuongozeka vizuri kwa sababu yeye kazi hazifanyi. Sasa Aslay anategemea mziki, mziki ndo kazi yake na mziki ndo maisha yake na mziki ndo pia ndo anaweza kulisha familia yake. Kwa hiyo sasa anaachaje kufanya mziki? Hawezi kuacha kufanya mziki, isipokuwa tu kuna utaratibu mwingine anaufanya. Ndio maana watu wanaona utofauti sasa hivi wa sasa hivi alivyo na zamani jinsi alivyokuwa. Ya, na watu jua wanakuwa na jinsi wanavyokuwa wanabadilika kila kitu, wanabadilika pia kwa mwenendo mzima wa kazi, mwenendo wa maisha yake na mwenendo wa maisha mazingira mengine pia ambayo pia anayoyaishi.
Kuna goma lolote tutegemee kutoka kwa wewe na Aslay?
Ya, tutegemee, lakini na project hapa na ndugu yangu hapa hivi karibuni. Baadaye waambie haina muda mrefu inakuja.
Okay. Kwamba wewe na Aslay,
Not mimi sijamsema Aslay, nimesema mimi nilisema tu yeye tutegemee, lakini nimesema tu kwamba kuna ngoma mwanangu ambayo inakuja hivi karibuni.
wewe na mwanao
Sio mwanangu, mtoto wangu, mwanao yani ndugu yangu.
ya moto,
Ya, kutokea moto pia.
tutegemea moto ambayo pengine ni ya kisasa modern.
Sijajua, lakini nilisema huenda kutoka kuna design nyingine, sio ya moto ile ambayo walikuwa wanaitegemea. Sasa na sijasema kwamba hiyo ni kundi ambayo nakuja, ila nimesema tu na project na ndugu yangu.
Maana zamani kulikuwa kuna story wakati nyinyi mmevunja kundi, mimi niko bado niko shule, niko form 5 at this time. Kwamba hizi ni romance. Hata mimi zamani shuleni nilikuwa nadanganywa na wenzangu kwamba bwana Aslay anatokaga na daftari la kundi. Hizi story ushawahi kuzisikia?
Nilisikia kama ulivyosikia, lakini pia ni story tu. Story. Kwani wewe ukisikia story za madenge au kuzisoma story za madenge, mara nyingi sasa tuamini kwenye story, tunaamini kwamba ni vitu ambavyo vinafurahisha au ni vitu ambavyo sawa vilishapita zamani au vilitokeaga enzi hizo, sio sasa. Ndio maana huwa tunaziita story. Ni story tu, lakini hakukuwa na sehemu. Kwanza sisi hatukuwa watu wa kuandika. Ni kwamba una jambo lako bwana, na kitu hiki mimi na kitu hiki nakifanya. Fanya basi na wewe, hebu nipe kwanza melodi yako, hebu nisikie melodi yako, au nisikie hayo maneno yako utaingizaje hapa. Sisi tulikuwa ni hivyo. Mpaka leo mimi naishi katika hiyo sekta. Mimi siandikagi hivi. Naweza nikiingia studio nikisoma mdundo mimi nitatafakari nifanyeje, nitapita kwa sababu hivi akili yangu mimi nataka mimi nifanye. Anatuandiki. Sasa mambo ya counter, wengine nao walikuwa wanatafuta ugali wao kupitia sisi. Sasa utamkatazaje mtu kuzungumza anachojisikia kuzungumza?
Godfather kwako ni Mkubwa Fella, niko right?
Ya, uko sawa.
Mbona Mkubwa Fella mara mwisho kuwasiliana ilikuwa ni lini?
Tuna kama mwezi mmoja na nusu au miezi miwili. Tuna muda kidogo hatujazungumza. Kwa sababu hata yeye pia sidhani kama atakuwa anapenda Enoki anampigia kila saa. Atapenda kuona Enoki sasa kile alichomfundisha na kitendea haki. Kama kitendea, kama ingekuwa sikitendea haki angekuwa ananipigia simu, Enoki sasa unakwama. Lakini kwa sababu nafanya kile ambacho kinastahili, hawezi kutoa, yani kudoubt kwa kitu chochote. Na pia hata kama kumpigia sometime, unajua ukimpigia basi yule ni mkubwa. Kwa hiyo ukimpigia huo una kitu cha msingi sana unachompigia nacho, kwamba mimi nampigia simu kwa sababu nina 1 2 3 ambao nitahitaji yeye pia ashiriki au nitahitaji pia aweze kutoa mchango wake. Kipindi cha awali nilikuwa nampigia sana simu, bwana kuna moja hili kubwa, bwana kuna 1 2 3 mkubwa, kuna hiki kuna hiki, alikuwa ananishauri sana, ananiambia sometime bwana hivi, sometime nilikuwa naenda hadi kwake, bwana kuna hiki na hiki, sawa, iko hiki hivi. Yeah, nilikuwa napata mawazo pia kutoka kwake. Sasa kwa kile alichonifundisha nahitaji nikiongoze. Na kiongoza vipi kwenye kile, kwenye hiki ninachokifanya, kwa sababu yeye ni amenitengeneza na nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo sasa ni mimi sasa kwenye kile alichokitengeneza kinawezaje kumove? Kinawezaje kwenda? Kinawezaje kuleta mafanikio kwenye kile alichokitengeneza?
Kwa sasa kilete sasa mafanikio. Kwa sababu kuna mtu leo aliyeweza kugundua umeme, yeye anaona matunda ya kile alichokitengeneza kwamba watu wanafaidika, nchi inaenda vizuri, watu dunia inawaka. Kwa hiyo ndo hayo ndo mategemeo hata yeye pia anahitaji kuyaona. Kwamba mwisho wa siku sasa sawa, kwenye kile alichokitengeneza kimeniletea matunda. Kwa hiyo katika yale matunda ambayo pia mimi nimeweza kuyapata, niseme sasa mzee wangu, haya hiki kwenye kile ambacho umenitengenezea nimeweza kukitendea haki. Baraka zako hizi. Hicho ndio kitu ambacho anachohitaji kukisikia kutoka kwangu.
Hivi Enoki, bado una ndoto ama unatamani siku moja kusainiwa kwenye record label kubwa kubwa, let's say Sony ama uwe na South Africa?
Mwanamuziki gani asiyekuwa na ndoto hizo? Kila mtu ana ndoto.
Nitajie sababu kwa nini unatamani uwe katika label.
Nitahitaji kuwa na lebo kubwa ili mradi pia kuweza kufikisha muziki wangu worldwide pia, na pia kuwa kimataifa sasa muziki wangu, na pia ambao wenye ndoto ya kuweza kufanikiwa kwa kupitia muziki, basi ni sababu ya kuwapeleka huko pia. Kwa sababu pia mimi pia nina ndoto pia kuweza kusaidia vijana wenzangu pia kwenye muziki pia, na wao pia waweze kufikia mafanikio yao, na nijue kabisa huyu mwanamuziki na anahitaji kwenda, basi nimsaidie kwa sababu ya kipaji alichonacho. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi nakitazama. Kwa hiyo kufikisha muziki wangu mbali pia na mimi kuweza kufikia malengo yangu kwenye muziki. Muziki uweze kunilipa, bado hujanilipa, na ndio maana nautumikia. Yeah.
Kimziki huja kulipa bado.
Ndio maana nautumikia. Ningekuwa umeshanilipa basi sasa hivi ningekuwa na biashara nyingine, nafanya vitu vingine, sasa ninapumzika. Umeona? Watu bado waendelea kutumikia muziki. Tuendelee kutumikia muziki mpaka tutakapoona mafanikio yetu sasa.
Hebu tuambie, Enoki una watoto wangapi?
Mmoja tu. Usiwataje wangapi wakati na mtoto mmoja.
Let's say mwanao anataka kuja kuwa mwimbaji kama wewe. Ni vitu vitatu ambavyo utamlea, au nitajie misingi mitatu ambayo utakamlea ili aje kuwa msanii mkubwa, yaani akuzidi babake.
Cha kwanza nitampa elimu kulingana na talent ambayo ameichagua au walionayo. Kama ni muziki, basi nitampa kwanza elimu muziki. Sawa, kwanza usomee, lakini pili ajue muziki ni nini, aujue ili asije akapata tabu. Lakini cha tatu ajue faida ya kwenye muziki, si ndio? Kwa sababu unaweza kufanya muziki lakini pia usijue faida yake ni nini. Kuna mwingine anaweza kaangalia muziki hapa tu kwa picha nje. Muziki bwana, mimi nitaenda kupiga show, baada ya kupiga show nitapata hela, nitaenda kujenga nyumba. Lakini pia muziki huo una manufaa makubwa endapo utakapoingia kiundani zaidi, ukiuingilizia kwenye elimu sasa yako. Muziki una manufaa makubwa sana. Muziki unaweza kukutengenezea kitu kikubwa sana ambacho mwenyewe ukashangaa. Si unaelewa? Kwa sasa ajue kabisa kile anachokitumikia kina faida gani. Ajue faida yake, lakini pia akijue, lakini pia awe na elimu nacho. Ili mali kisije kumletea changamoto. Lakini pia mimi mwenyewe pia nitahitaji pia kumtengenezea mazingira mazuri ili asipite kwenye zile changamoto ambazo mimi nimepitia. Yaani iwe tofauti kidogo. Sababu tayari nimeshavijua vingi, nimeshaviona vingi. Nimeshazunguka kwingi. Kwa hiyo sasa sidhani kama naweza nikaenda tofauti au mwanangu akaenda kwenye njia tofauti kwa kile anachotaka kukifanya.
Okay. Tupige story nyingi. Swali la mwisho kwako, Enoki ni shabiki wa timu gani Tanzania?
Mimi nashabikiaga Simba lakini sina upenzi huo, ila nashabikiaga Simba.
Ulivyosema, lakini ngajua nataka umfuate Manara.
Sina upenzi huo. Yaani upenzi huo kwamba ushabiki mpaka mwisho wa siku najiona kama timu yangu. Unajuaga hili kitu kwamba umekaa wewe mwanangu wewe, unakuta kuna vijana wanakuambia bwana inacheza bwana timu sio mchezaji fulani mimi sitompanga mwanangu. Yeye sio kocha na tupo mtaani tu. Sitompanga yule mchezaji. Kwa nini usimpange mwanangu? Mimi pia nitamchukua mchezaji fulani nitamweka pale au tutamnunua shilingi ngapi yule mchezaji unafikiri? Sasa wewe kocha, wewe una kitu gani wewe na hiyo timu? Kwa hiyo ushabiki wa maandazi mimi huwa sinaga. Mimi ni mtu ambaye sawa Simba leo tutacheza mtaiombea, Simba ishinde. Sawa itashinda, haijashinda haina noma kwa sababu ni mchezo. Kwa hiyo pia kwenye kufungwa pia ni sehemu ya mchezo pia. Si unajua huwezi kumsifu na huwezi kumsifu jamaa na mbio, lazima umsifu na anayekukimbiza pia. Kwa hiyo utasema huu ni mchezo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi ninacho kifurahiaga. Ni Simba, ni Simba.
Okay. Nimekupa dakika moja ya kuwapa attention mashabiki zako. Kitu gani ambacho kinakuja na tutegemee kwa muda gani?
Kama ya moto vile. Lakini si ya moto ile. Lakini kama ya moto ndio kinachofuata.
Okay. Big time, nashukuru sehemu yako bana.
Karibu sana.
Bana anaitwa Enock Bella, miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuniambia na nikamuelewa kabisa kwamba yeye na familia yake ya zamani, namzungumzia Mala Mbosso ambaye sasa hivi anaitwa Mbosso, tunamzungumzia Beka na Dogo Aslay ambaye hivi sasa anaitwa Aslay, kwamba Wako poa, ni si marafiki tu bali ni family, na muda wote wakitajiana ni kutembeleana, kupiga story, wako sawa. So mashabiki baadhi ambao mnawapenda wote, basi mwache kuwatengenezea tofauti. Niko right back eh? Niko right Enoch eh? Wache kuwatengenezea tofauti, au sio? Hii ni Bongo Trendy TV. Utakuwa unafanya jambo la maana sana ukiendelea kutusupport kila siku, lakini pia usiache kusubscribe, lakini pia ku like na kucomment pale ambapo tunapokosea, lakini pia ambapo tunafanya poa zaidi, au sio? Behind of the camera yuko Mnyamwezi wa kila siku anaitwa Stan 6, unaweza kumfollow kupitia page yake ya Instagram. Chi, till next time. Speak about Waambie ni ngoma kali. Mimi binafsi sikusema kwamba okay, ndio niambie bana, naweza nikatendewa haki kiasi hichi. Uliweza kitu gani kwenye niambie?
Waambie nimemzungumza na dada ambaye actually ni mapenzi, lakini mapenzi ambayo nimemzungumzia mwanadada ambaye sawa tunapendana, nikampa fursa kwenda kueleza kwao kwamba na mtu, lakini hataki, anaogopa kusema. Sijui sana anahisi nini kwamba mimi msanii nitaonekana muongo kwao au sijui nini. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku tunamshauri kwamba awaambie, wakimuuliza, endapo unamuuliza uko na nani sasa, waambie kwamba yuko na mimi, anashindwa kusema. Lakini pia kingine kwenye waambie nimaanisha kwamba mziki waambie watu au waambie wadau wa mziki, waambie wasikilizaji kwamba Enoki ni mwanamuziki ambaye anafanya mziki. Mziki wenyewe uwaeleze yani kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye anafanya mziki, si msanii ambaye anafanya mziki, bali mwanamuziki ambaye anafanya mziki, kwa sababu msanii huwa anafanyaga sanaa, bali mimi ni mwanamuziki ambaye anafanya mziki kwenye sanaa hiyo hiyo ndani yake. Yeah.
Sema ngoma zako waga ni kali. Tulitegemea labda Enoki ata labda atahofia style yake, lakini tumeona umesimama pale pale. Siri ni nini kusimama pale pale kwenye muziki? Maana tumeona wasanii wengi wanabadilika nowadays, wanafanya muziki huu muziki ule, lakini Enoki umekomaa na Bongo Flava yako.
Cha kwanza hatuwezi kubadilika wote. Tukibadilika wote anabaki nani? Hivi mfano hakunaga safari nzuri ambayo familia nzima, baba, mama, mfanyakazi, watoto wote, nyumba nzima wakapanda basi moja afu wakasafiri. Hii safari mbaya. Ikitokea kutokea, hakuna mtu ambaye atakaye kuwa msaada. Si unaelewa? Hakuna mtu atakayeweza kutoa taarifa. Watu watakuja kupata tabu baadaye huko kwamba watu wajue kwamba walisafiri, walienda kufanyaje huko, ikatokea la kutokea. Kwa hiyo sasa hatutaki kuona sasa wote tunaenda kwenye mkupo mmoja. Haya sasa imetokea wote mmefeli huo muziki ambao ulikuwa unafanya. Nani apate kwa msaada? Haya muziki huo umepotea. Nani atakaye kwa msaada? Kwa lazima wengine wabaki nyuma kwa sababu ya kugadi. Kuja kurudi tena na kuja kukumbuka na ule muziki ambao ulikuwa unafanya, waendelee kusurvive na muziki. Yeah.
Shukran sana.
Karibu mwanangu.
Bongo Trendy TV.